Welcome, Your Excellency, to Malava town, where we are doing the Malava Samitsi to Navakholo Road, Your Excellency, which starts now at Malava. Samitsi is somewhere here, then to Navakholo. Yeah, there are 7 kilometers within Navakholo constituency and 15 kilometers within Malava constituency, Your Excellency. This is just a close-up of the same location of the Malava Samitsi. The project is 22 kilometers, Your Excellency, at a cost of 1.6 billion. And we target to finish it within 18 months construction period. The contractor is already paid advance and is mobilized and to bring more equipment for, sir, to ensure that by this date we finish the contract on 14th April 2027. There is Malava, Kimangeti, Ikoli. There was a challenge because of indices, variation of prices. So some 2.5 kilometers was not done. We are going to repackage those 2.5 kilometers with other tenders, the ones we have advertised, to make sure that we come up to Ikoli. Yeah, we can do a variation, Your Excellency. Yes, Your Excellency, we'll check that and do the variation. The 2.5 kilometers to be completed up to Ikoli. Yes, Your Excellency. This is just a cross-section of that. We'll be going now to, it's a airstrip. Where's Kakamega is here. Turbo is here. Yeah. Okay. Your Excellency.
Na sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa kufungua kwa bamba, ikiwa ishara ya kwamba barabara sasa inyooke. Maendeleo yamefika. Haya basi, Rais anafungua bamba, makofi kwake. Bamba imefunguliwa ikiwa ishara ya kwamba tayari barabara sasa ijengwe. Basi sasa anakuja ku flag off, the official flag off, iwe kwamba sasa barabara iendelee kujengwa. Haya basi, in 3, 2, na tuondoke tafadhali, tuondoke, tuondoke tusije tukawa na madhara hapa. In 3, 2, 1, flag off, makofi kwake Rais. Asante Mheshimiwa Rais. Barabara sasa inyooke, iende vivyo hivyo, inyooke yote. Tinga ndio hizo sasa zimeondoka, kazi hakuna kusimama mpaka barabara inyooke, hadi barabara inyooke, hadi barabara inyooke. Wapi shangwe ya Mheshimiwa Rais? Shangwe ya Mheshimiwa Rais. Haya basi, watu mko tayari? Tuko tayari kumsikiza Rais?